Makishe, mkazi wa Moshi mjini manispaa, mkoa wa Kilimanjaro. Niliweza kupata tatizo hili la kumwagiwa tindikali mwezi uliopita tarehe 20 usiku wa kuamkia Jumamosi na watu ambao sikuweza kuwatambua kwa haraka, na mazingira yanavyoonyesha ya tukio hili ni kwamba ni watu ambao hawakuwa ni vibaka wa kupora pikipiki, kwa sababu mwisho wa siku waliondoka na pikipiki yangu na pia wakaenda kuitelekeza baada ya kumwagia tindikali. Kwa masikitiko makubwa, hili ni tukio la pili ndani ya miaka 2 la watu hawa waovu kuweza kumwagia watu tindikali. Na tukio la kwanza la Bwana Tariq lilitokea 2022, mpaka leo halijajulikana hatima yake wala waliotenda hawajafahamika wala hawajapatikana. Niombe serikali iweze kuchunguza kwa kina matukio kama haya, kwa sababu hawa watendaji wa matukio haya wanatambulika, wanafahamika ima kwa viashiria au kwa kutumia upelelezi wa kina wanatambulika, na serikali ina mkono mrefu. Niombe Mama Samia Suluhu Hassan na vyombo vyake vya usalama waweze kuyakemea matukio haya, isiwe ni yenye kujirudia kila mara, sababu imekuwa sasa watu wanaona ni kama kitu ni fashion, jambo la unyama kama hili mtu analifanya, na mwisho wa siku wanajua tu kwamba fulani alishafanyiwa tukio hili na hajakamatwa. Kwa hiyo bado watu wanatumia matukio haya maovu kuwafanyia watu wasiokuwa na hatia. Niendelee kumshukuru Mama Samia kwa namna ya kipekee ya kusababisha matibabu yangu yakawa yanaendelea na yanafanyika kwa ustawi mkubwa sana ndani ya hospitali hii ya KCMC. Pia nishukuru madaktari na wauguzi mbalimbali ambao wamekuwa wakiendelea kunipambania katika tiba. Pia nishukuru sana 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 serikali ya Mama Samia kuegemea sana sehemu za afya. Sekta ya afya imekuwa ni sekta ambayo imekuwa ni nzuri, yenye kufanya kazi yao kwa weledi. Niendelee kuwaomba jeshi la polisi, nina imani nayo na wanafanya kazi kubwa sana ya kupeleleza jambo hili, lakini niendelee kuomba wazidishe ujuzi zaidi katika kupeleleza jambo hili, hata ikiwezekana waombe upelelezi kutoka makao makuu ili waweze kupatikana hawa watu waweze kushughulikiwa kwa kupelekwa sehemu za kisheria zaidi, iwe ni fundisho kwa wote ambao wana tabia kama hizi za kuweza.